Binadamu hutafuta riziki zao kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wanakidhi kile ambacho wanakihitaji katika maisha ya kila siku. Wapo ambao wao hutumia uwezo binafsi kuhakikisha kuwa wanajipatia riziki zao, lakini pia kuna wapo ambao wao hutumia elimu pamoja na vipaji kujipatia kipato cha kukidhi mahitaji ya kila siku. Lakini wapo wengine ambao hufanya kazi ambazo zinahatarisha usalama wa afya zao na maisha yao kwa ujumla, kuhakikisha tu wanapata kile ambacho wanakihitaji. Hii leo nipo na bibi ambaye yeye anajihusisha na uvunjaji wa mawe madogo madogo kwa ajili ya kuhakikisha kuwa anajipatia kipato chake na kuendeleza maisha yake ya kila siku. Jina langu ni Ramadhani Juma na hii ni Itigi TV na hiki ni kipindi cha kila leo ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Lengo ni kukuonesha kile ambacho binadamu tunapitia katika maisha ya kila siku. Na sasa tukajue ama tukasikilize kuhusiana na kile ambacho bibi anakifanya. Je, ni wakati gani na kwa umri gani ameanza kufanya, lakini pia ana muda gani toka aanze kufanya shughuli hii ya uvunjaji wa kokoto ndogo ndogo ambazo ndizo zinasaidia kupata riziki yake ya kila siku. Naam, mtazamaji wa Itigi TV, na hivi tumekwisha kufika kwa bibi ambaye yeye shughuli zake anazifanya ni za ugongaji wa mawe na baadaye anaweza kuuza mawe haya. Na natamani kujua kipi ambacho bibi anapitia katika hii kazi, lakini pia ni muda gani haswa ambao yeye ameanza kujishughulisha na hii kazi. Bibi, pole na kazi.
Pole, asante. Tupo hapa tunaendelea.
Bibi, kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwajuma Ali.
Mwajuma
Ali Kundugu, mkaaji wa Tambukareli ya Mbugani mwisho.
Bibi, ni muda gani umeanza kufanya hii shughuli?
Shughuli nimefanya na miaka 3.
Miaka 3 sasa. Vijana ndo tumekuwa tumeona wanafanya shughuli hizi kwa asilimia nyingi, lakini kwako, kwa upande wako, kipi ambacho kimekufanya uingie kwenye shughuli hii ya ugongaji wa mawe?
Vijana Shughuli hii nimeipenda kwa yake nzuri. Vijana pia wanagonga, lakini sio sana. Utampata mmoja na mmoja hutampata kwa sasa hivi, napata wazee kama sisi.
Kuna zana ambazo wewe ndo unazitumia kama nyundo, lakini
Kama nyundo hii nanunua, hii nanunua, lakini wachonga mwenyewe.
zinatosheleza kufanya shughuli yako?
Hizi hizi zinanitosha.
Kuna sehemu ambayo labda zinapatikana tofauti na hizi?
Hakuna, ni hizo tu.
Unapokuwa na zana hizi basi unaweza kujihusisha na utoaji wa mawe.
Maana zana hizi nikiweka hapa kwa ajili ya jiwe lisiruke, lisiruke. Maana hii ndio inakuwa unashika kwa kupiga hivi, lisiruke jiwe, unapiga kwa hivi, unaona hivi, kwa ajili isiruke kukimbilia machoni.
Kwa hiyo hii inakuwaje kwa mfano? Machoni. Changamoto kubwa ambayo unakutana nayo katika shughuli hii ni nini hasa?
Asijawahi kukutana hapana. Unakutana kwa kupigwa, ninaweza likaruka jiwe likakupiga machoni, kujiangalia machoni, kujiangalia litakupiga litakutoa jicho.
Tofauti na hii kazi ambayo unaifanya, kuna kazi nyingine ambayo ukitoka hapo unaenda kufanya nyingine?
Amna, naenda kukaa, tutapumzika mpaka kesho.
Kwa hii ndo kazi ambayo fupi inaendesha maisha ya nyumbani.
Ndio inayoniendesha mimi.
Kuna watoto labda familia?
Watoto nao mmoja hapa, mmoja tu wa kiume, na yeye yuko kwenye mashughuli shughuli yake mbugani,
Kuna mtoto mmoja. Anajua kuwa unafanya shughuli hii?
anajua na tunakaa naye.
Kwa upande labda wa babu yetu,
Babu hamna,
ni maisha ambayo uko wewe na kijana wako.
na kijana wangu na vijukuu wadogo wadogo wanasoma.
Sawa. Sasa ni kazi ambayo wewe binafsi unaifanya kwamba mizigo hii ni yako au kuna mtu yuko nyuma ya ile?
Hii mizigo hii naifanya kwa mtu, Mimi ananilipa. Mimi nampigia haya, nishamaliza kama hivi nimemaliza, kesho tutakuja kupima kwa debe. Ananipa hela yangu debe ngapi, kama 50, 60 ngapi, anani
Kwa kila ambacho unakipata, tunajua binadamu anahitaji mambo mengi, matumizi yanajitosheleza kwa upande wako wewe.
mengi ndio yanatosha nadhani. Kwa mimi tu kwa sema tununue tunguo na tumafuta, sabuni.
Unakaa mtaa huu au kuna
Niko Tambukareli mbali chini kabisa.
sasa, unawezaje kufanya kazi eneo hili lakini makazi yapo mbali na hapa?
Nawahi kuja saa 12 hapa mpaka saa hizi narudi.
Eneo hili lina usalama wowote labda kuhakikisha kwamba hichi ambacho unakifanya kinakuwa kipo na usimamizi?
Hakina mtu akuchukua, kila mtaa ukipita utakuta nje tu, ukienda hivi utakuta yako nje, hakuna mtu anabeba wala mawe yale abeba.
Bosi wako ni mtu ambaye anajali kuhusu afya yako pia, labda
Ni moja kwa moja, ni moja kwa moja huyu mwenyewe anakaa nyumba hii hapa, toka hii kutoka hii ya pili yake.
Na wakati huwa anaomba upumzike labda ili
Wewe mwenyewe tu ukitaka, kama ukitaka kupumzika unaendelea, ukitaka upumzike unapumzika, haina kata. Unajua kazi ngumu, huwezi kaenda kwa kuuliza, lakini ukitaka mwenyewe saa nifanye nipate senti kama hivi Alhamisi mnada nipime kesho kuta niende mnadani, unapima unaenda mnadani tafuta maslahi fulani.
Kwa hiyo ukishamaliza kugonga hapa ni wewe mwenyewe ambaye unahusika na uuzaji au kuna mtu yeye mwenyewe?
Anauza mwenyewe yeye, haya nimepiga, atapima nimepiga debe ngapi, kama 20 kama 30, atachanganya kwenye mzigo ule kule uliopimwa kabisa ule. Anapiga mahesabu hela yako, anapima ule debe ngapi, anachanganya huku, anahesabu debe ngapi imepima, anakupa hela yako. Maana yake hiyo ya kupiga mawe tunalipwa.
Sasa bibi, nje na kazi hii kuna kazi tofauti na hii ambayo umewahi kufanya hapo awali?
Enzi za nyuma mpaka sasa hivi tu, lakini wakati wa masika saa ingine huwa tunasimama mvua, tunaanza kupiga miraba kwa watu, kupata senti hivyo hivyo.
Mtoto labda kuna wakati anakuambia mama upumzike, kila kitu atakuwa anajali yeye.
Aha, yeye mtoto sawa, ananiambia, lakini mimi siwezi kuzoea na sikukulia kukaa, ndio maana unaona nakuwa juani juani tu. Mimi nimeumwa sikuumwa, mimi niko kivyangu. Ananiambia kama umekuwa mzee, naambia kukaa nitakaa, ila nyumba mmenipangia kula na kula, lakini siwezi kukaa hivi, nitazeeka kiasi.
Kwani bibi una miaka mingapi sasa?
Nimezaliwa 49,
Umezaliwa 49,
shule nimeanza 59
59 ukiwa na miaka 10.
na miaka
Kwa hiyo mpaka sasa hivi almost kama una miaka 74, 75.
75.
Ulisoma mpaka sekondari au ndo enzi hizo?
Enzi hizo tunasoma mwisho la nne, alafu naondolewa. Kuna shule fulani hapa kutoka Manyoni kwenda kama naenda Singida Mkwesi, nasikia Mkwesi.
Ah, umezaliwa tofauti na hapa?
Ah, mimi sikuzaliwa kwa hapa, nilizaliwa Igalula kabisa,
Igaula inapatikana hapa hapa Singida?
inapatikana Tabora.
Tabora. Bibi wewe ni Mnyamwezi.
Mimi moja kwa moja
Kwa hiyo sasa hapo wewe ulifika mwaka gani?
hapa nimefika mwaka 68.
68. Ulikuja kwa ajili ya kazi au?
Huyu baba alihamia Gondi, sio alihamia Gondi sio kwa ajili ya mifugo. Tukahamia huko, mimi ndio nikajikata tu na dada, tukaja na dada yangu hapa, dada naye akaondoka tena kurudi, mimi akaniacha hapa, nimezaa watoto wangu wote hapa hapa, Nimezeeka hapa hapa.
Uliniambia una mtoto mmoja unakaa naye. Jumla una watoto wangapi?
Wa kiume. Niko nao sita.
Sita. Wengine wako wapi?
Wawili wamefariki, wamebaki na watoto wanne.
Hao wanne, kwa hiyo hao watatu wengine wako wapi? Maana mmoja ndo unakaa naye.
Huyu mmoja, wawili wako Dar es Salaam, mmoja yuko Mwanza. Wanawake. Mwanaume naye mmoja.
Sawa. Na hizi shughuli kuna muda watu watakuwa wanadharau kile ambacho. Vipi kwa upande wako, ushawahi kukutana na mtu anadharau hiki ambacho unafanya?
Hakuna, sijawahi, na mara nyingi sijawahi. Lakini watu wanaanza wapo, wanakwambia "Ah, kazi gani hiyo bwana, acha au ogota haya makopo, na wewe makopo huwezi kuogota. Na mimi nimeshazoea, na wewe umezoea kuogota makopo. Mimi siwezi. Naona kazi na kazi yake, maana huwezi kuchukulia tu ati "Ah, ngoja nifanye hivi ukashinda.
Kila mmoja
Hii umeshazoea.
Kwa bado unajishughulisha na kilimo ukiachana na hizi shughuli?
Napigaga tu, lakini kilimo nacho ndio kinatangulia.
Mashamba binafsi au ndo kama ulivyoniambia mbugani?
Hivyo hivyo kama nilivyokuambia, mashamba kupata wapi? Mbuga yote imekuwa deni, mbuga yote utaenda kulima wapi?
Sasa bibi, sasa hivi upo hapa, huwa unakuja saa ngapi na unaondoka saa ngapi ili kuendelea na shughuli zingine za nyumbani?
Nakuja saa 12 hapa mpaka saa hizi naondoka. Hata nyumbani pale nakuwa sina wasiwasi, vijana wapo, waliomaliza shule wapo, wanaosoma wapo.
Una wajukuu wangapi bibi?
Hapa ninao wanne.
Wanne. Wote unakaa nao?
Niko nao na mtoto wangu na mtoto wake,
Sasa mbona hawaji kukusaidia?
na wenyewe wanakuwa na kazi ya jasi mbugani.
Ah, ni jasi.
Na wenyewe kwenye kuchekecha. Sasa mimi niwaambia, mimi kuchekecha sintaweza, vumbi sana, alafu na macho yenyewe haya nishachunwa, inakuwa kwenye vumbi hayataki. Hii inatakiwa hii ni.
Kwa bibi, hii kazi inataka nguvu, lakini kwa wewe miaka 75 sasa hivi unawezaje sasa kustahimili hii shughuli?
Sasa nimeshaizoea tu, na mimi naona nikiiacha inakuwa kazi.
Ah, kwa hiyo kwani hapa kindoo mnauzaje? Kindoo
Sasa
ndoo 3,000. Kwa kipindi ambacho biashara inakuwa nzuri inatoka hata vingapi?
viazi kitapopimwa vimetoka 30, 40, nachanganya kama kule kwenye mzigo uliopimwa zamani. Sasa nyie mnagawana na mwenyewe tajiri 300, yeye anabaki 200, na mimi nachukua hiyo 200, tunagawana.
Sawa. Uliniambia hii kazi kuna miaka 3 sasa hivi unafanya. Hapo awali ulikuwa unajishughulisha.
Kazi ya kujilaba mlaba, kupika pombe
Ah, ulikuwa unapika pombe za kienyeji,
za kienyeji.
bado unapika au umeacha?
Na sasa hivi sipiki kwa ajili ya macho, mvuke umekalia matumbo, na wakati nimeshachubuliwa hayatakiwi moshi ule kwenye macho.
Ah, sawa. Kwa hiyo muda mwingi wewe unakuwa peke yako hili eneo.
Hapa huwaga tuko wawili, sasa mwenzangu anapiga pale, ukipita tu hapa hapo waliposimama watu hapo utaona.
Ni kijana wako?
Ni mtu tu na yeye peke yake, mzee mwenzangu tu yuko naye. Naye nikamwambia sasa wewe piga huko na mimi napiga huko.
Sawa. Umeniambia una mtoto Mwanza na Dar, wanakujaga labda kukutembelea,
Naona walikuwa wameondoka juzi hapa.
walikuwepo na wanajua pia na wao
Wanajua kabisa kama huyu wa Mwanza Nilikuwa huko nimekuja mwezi wa sita, nimekwenda mwaka jana.
wanakuambiaje sasa mama?
Huko ndo nakuta mawe ndo wananiogotea tu wananilundikia na
Kwa hiyo kuna kwa nini sasa bibi usikae wewe ukaamua kunanili kuwa zako mwenyewe, kwa sababu hizi umeniambia na bosi, nini usitafute mwingine?
Hapa kwa hapa kuchimba kwa kweli sitaweza, ni pagumu chini pale darajani pale, daraja la Mbeya, hujafika daraja hili.
Kwani haya yanachimbwa wapi? Sasa sisi baadhi ya vijana tumekuwa tukidharau baadhi ya kazi. Unawashauri nini vijana ambao wao wapo tu mitaani, lakini wazee kama nyinyi vikongwe wanajishughulisha?
Sasa vijana hutaweza kuwashauri sasa hivi, kijana hutaweza kumshauri ashaurike, nakwambia achana na mimi, shika time yako na mimi nashika time yangu. Sasa hutaweza kumueleza iba akifanyaje, atajua mwenyewe. Akifa nalia kaiba. Vijana washauriki pombe na ugoro basi.
Nifundishe basi na mimi bibi kidogo nione vile unafanya.
Kupiga bado.
Changamoto gani hapo ukiwa unagonga unaipata ambayo?
Kwa hapa kwenye mawe yanawaka moto, naweza likakupiga likakandamiza ukaugua kama moto vile, kile kichache chake naruka kina moto naungua tu sana.
Sasa bibi, nataka upumzike alafu ukapate chai, au wewe unasemaje?
Hata hivyo naenda
Umeenda
naenda hivyo
kwa kesho hapa tena utakuwepo kila siku au kwa wiki unakuja mara ngapi?
yakuwepo kila siku mpaka namaliza. Haya yamekwisha, mpaka yaletwe tena guta nyingine kabebe ulete madogo madogo.
Basi mimi bibi shukuru sana,
Pamoja nao pia
lakini zamani chelewesha, wewe ndio ulikuwa unaendelea na shughuli.
ndio nilikuwa nimefunga hivyo, ndio nimefunga nimeondoka.
Lakini kitu kingine, muda mwingine huwa unapumzika.
Hakuna muda unapumzika, hasa napo kama ukikaa nyumbani huna kazi, napo unakaa ni shida tu, unashinda umelala.
Kwa hiyo mimi nikushukuru sana, nashukuru bibi, nitakuwa nakuja kukuona hapa, alafu na mimi nakuja kununua siku moja.
Kwa hiyo pamoja, hamna tatizo. Hamna tatizo. Haya.